Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Hata mwalimu ulidhani hivyo tayari Dulla amemaliza?
Sijasema kwamba amemaliza. Ngumi inapokuwa kuna vitu viwili. Unapompiga mtu, kupigwa mtu kwenda chini sio kama umeshinda. Unampiga mtu knockdown na anasimama na anamaliza. Au anapiga mtu mwanzo mpaka mwisho, lakini mwishoni anakuja na kupiga wewe. Kwa hiyo hiyo ni sawa sawa tu, ndio maana mchezo. Ndio maana mchezo watu wanacheza kwa furaha. Unaweza ukanipiga mimi, sio kama urafiki umeisha. Unanipiga mimi, alafu najua napigwa wapi, nakosea wapi. Pale unapokosea ndio tukao train.
Kama mwalimu Abdallah Pazi Dulla Mbabe, unamshauri nini sasa Twaha Kiduku ambaye ameshinda leo?
Mimi ninachosema ni kwamba Twaha ni boxer mzuri. Na ndio maana hata mwanzo niliposema hivi, Twaha amefanya mazoezi ya kutosha na ana walimu wazuri. Na Dulla naye ana walimu wazuri, amekuja kutia, lakini siku zote mnakutana wazuri wote, sawa sawa kama Simba na Yanga. Wote ni timu nzuri, lakini kushindwa na kushinda ni sawa sawa, ndio maana mchezo. Ndio maana leo Dulla ameshindwa, lakini next time atajiuliza nimeshindwa wapi? Ndio atakiwa afanye kitu kingine ila akae sawa sawa.
Mwalimu, niendelee pia kukupa pongezi kwa sababu nimeona umekuwepo katika mapambano kadhaa katika siku ya leo, lakini vijana wako ambao ulikuwa kwa treni asilimia kubwa wameweza kuondoka na ushindi. Kipi hasa kinafanya unakuwa mwalimu wa aina hii, unaamini vijana lakini pia unajitoa sana licha ya kuwa katika jeshi la wananchi Tanzania?
Kwa sababu mimi historia yangu ni mwanamasumbwi mmoja mzuri sana, tokea nianze boxing Tanzania sijapigwa. Na mimi vile vile ni Olympic. Sasa ina maana hata wachezaji ninapofundisha wanajua kwa mwalimu wao ni champion. Tanzania hajapigwa, nimekaa kwa muda mrefu kwenye national team miaka 25, nimekuwa team captain wa timu ya taifa Tanzania miaka 15 team captain, na sijapigwa, na nimewakilisha nchi ya Tanzania, nchi ya Tanzania katika mashindano mbalimbali duniani. Nimecheza mashindano ya African Games, mashindano ya Commonwealth, na mashindano ya Eastern Central, mashindano ya Olympic, mashindano ya Seas, mashindano ya dunia majeshi. Kwa hiyo mimi ni bingwa huwa siku zote, ndio maana napenda, kwa sababu napenda boxing na ndio maana napenda kufundisha boxing. Alafu mimi nakucheza ngumi sio ugomvi, ni furaha. Kushindwa kwa Dulla sio kama nachukia au nitamchukia nani yule. Twaha ni kijana wangu, hata hivyo before pia Twaha nishakufundisha, alikuja kipindi fulani akaondoka. Ndio maana wana boxing ni familia boxing, wote ni wamoja tu. Usimchukie mchezaji, mfurahie. Hata yeye wenyewe wanajua kama Mzonge, kama Mzonge naitwa General Mamutu au Mazonge, kwa sababu kwa mimi ni mtu wa watu wote, yani mchezaji wowote mimi nitamfundisha tu kwa furaha na amani, kwa sababu leo hii niko timu ya Ngome, lakini nje huko baada ya kocha John Sedek tunasaidiana. Ndio maana kaitwa boxing. Boxing ni furaha, sio ugomvi. Ndio maana kuna wale watu wanasema nitakuua, yale maneno mimi siyapendi, na ndio maana nawaambia waache wachezaji kusema nitakuua. Chezeni ngumi na furaha. Ndio maana kila mmoja leo ametoka, wengine wamekasirika, wengine wamefurahi. Ndio maana boxing.
Huenda Dulla leo akawa ajisikia mnyonge kupoteza pambano ile ambalo alihitaji yeye lirudiwe. Unamwambia nini Dulla ambaye umemfundisha siku ya leo?
Dulla kweli hakuna mtu ambaye ameweka mategemeo kama nitashinda afu akashindwa. Hata wewe leo hii kama kuna mtu kweli bwana nitakupa pesa, alafu ghafla ile pesa unaikosa hivi anachukua mwenzako, itakuuma. Kwa hiyo Dulla mimi namuona yuko sawa tu, amekasirika kwa kipindi kile, lakini baadaye atarudi katika hali kama kawaida, ni marafiki. Ndio boxing. Boxing wakati tunacheza mimi na wewe ni ndugu baba moja mama moja, lakini wakati tunapigana mimi na hasira nikupiga wewe na wewe unasema unipige mimi kaka yako, lakini mwisho wa siku wewe ukinipiga nasema mdogo wangu umeshinda. Kwa hiyo Dulla yuko fair na wala hana kinyongo cha aina yoyote. Ndio maana mchezo.
Wewe ungetamani Dulla apigane na nani pambano lijalo?
Mimi nisema tu kwamba mimi nasema kwamba nataka boxer wangu mwingine anaitwa Selemani Kidunda, nataka acheze na Twaha, ndio utajua ngumi ziko wapi.
Kidunda. We.
Hapo ndio utajua ngumi. Yaani katika boxer wote nakwambia timu ya jeshi kuna uzito ambao walio yule DULLA Mbabe alokuwepo Twaha Kiduku, champion wao ni Kidunda. Na ndio Kidunda anaweza akampiga nani? Akampiga nani Twaha Kiduku. Yaani kama leo hii watu wote ambao wananisikia, wadhamini wajitokeze waweke pambano kati ya Twaha Kiduku na Selemani Kidunda. Ndio pambano litakuwa zuri. Selemani Kidunda mtu mbaya, ndio ngumi utaona ngumi ziko vipi.
Ina maana kocha Dame sasa unakubaliana na matokeo kwamba sawa sawa, ina maana kocha unakubaliana sasa na matokeo kwamba Twaha Kiduku ameshindikana, aliyebakia ni Kidunda.
Mimi naitwa Mzonge, kauli nyingine naitwa Mzonge. Sio kama Twaha ameshindikana. Ile ni game, ni kama unavyoona Coast, Yanga, Simba.
Ni kwamba game leo imeangukia, lakini nani ile game sitokea alipigwa knockdown. Yaani ilikuwa anamaliza game, lakini ndio ni mchezo.
Mara ya pili sasa inamwangukia tena.
Ndio game. Hata siku nyingine unakopa mikopo, leo unakopa, unafilisishwa, ndio hivyo. Kwa hiyo game imetokea tu, game kuna kuwin na kutokuwin. Kwa kupigwa ni sawa sawa, sio kama hii ni ugomvi. Hii ni furaha, ni mchezo. Kumbe alishindwa sehemu fulani. Lakini afika sehemu mtu inashindikana, na kama shindikana no way, ni mchezo, ndio maana inaitwa mchezo, sio ugomvi. Boxing ni unavyosikia kwa sababu ni mchezo wa ngumi. Unajua unapigana wagomvi. Boxing huwa automatically ni watu wakarimu, ni watu wapole, ni watu wasikivu, sio wagomvi.